Mawazo yao wanapotosha ukweli. Sasa kama hauna uwezo wa kupambanua utapotoshwa, lakini ukijua kumsikiza Mungu mwenyewe, hata wakati unaambiwa uongo unajua kabisa huu ni uongo, huu ni ukweli. Hapa anaongea kwa akili zake, hapa kwa roho. Amen. Sema, hey Yesu, nisaidie, niwezeshe kuisikia sauti yako. Angalia Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 3. Naongea leo kwa utulivu sana ili mbarikiwe hili neno. Mama, naomba kitambaa changu ili mnielewe. Wakati wana wa Israeli wakimlilia Mungu kule Misri, amen, walikuwa hawajui kanuni ya kumlilia na kuisikia sauti. Wao walilia tu, Mungu tuokoe. Lakini mtu aliyepewa neema ya kuisikia sauti alikuwa ni Musa. Kwa nini alipewa neema? Sababu yake mkwe alifundisha kwa miaka 40 jinsi ya kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Amen. Nimekuambia pale mwanzo, lazima ujifundishe au ufundishwe au ujizoeze kumsikia Mungu. Usipoweza kumsikia Mungu, huwezi fika mahali. Warumi nasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Maana yake nini? Lolote ile ambalo hujasikia toka kwa Mungu haliwezi fanyika wala haliwezi umbika kuwa imani. Kwa imani huumbika pale tu unapoisikia sauti ya Mungu na kuielewa na kutii na kutendea kazi. Lakini hauwezi tii na kutendea kazi jambo ambalo hujalielewa, na hauwezi elewa jambo ambalo hujasikia. Sasa imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa neno. Yesu akasema mtu hatoishi kwa mkate na ngande na kiburu na mtoli na machalale na makande tu, bali mtu ataishi kwa kila neno linaloendelea toka wapi? Kwa uhai wa mwanadamu umo ndani ya maneno nani? Ya Mungu. Ukiona maisha yako yanakosa uhai, hebu Bwana hiyo mvua inaonyesha. Mimi huwaga napokeaga vitu vizito vya kuwasaidia watu, lazima nipewe ishara. Bwana mvua, Bwana afuzibwe masikio yako. Bwana mvua, angalia. Amen. Huu ni ujumbe wa Mungu, sio kwangu. Na itashuka mvua ya kufungua masikio yako leo. Itashuka mafuriko ya kuzibua masikio. Kama kuna nta zile za mapepo zitazibuliwa leo. Ile nta nyekundu ile. Haleluya. Utamsikia Mungu clear. Prophetically. Najua vitu hivi havifundishwi makanisani. Maana leo Wakristo wanatangatanga kwa sababu gani? Wanatafuta kuisikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu hayuko mbali, yuko ndani ya moyo wako. Ni wewe kujua kumsikia tu. Ni wewe kufundishwa kumsikia tu. He is not far from you. Mungu yupo katika moyo wako. Yupo karibu na wewe. Naomba kuanzia mchana wa leo, kila uliyepoteza sauti ya Mungu ikarejea sauti ya Mungu kwako. Na ukamsikia Mungu kabisa. Na ukimsikia Mungu ondoa mashaka. Kwa maana imani chanzo chake ni na kusikia hoja kwa neno. Hivi Mungu ameongea na wewe binafsi na umemsikia, hofu itatoka wapi? Kutokuamini kunatoka wapi? Mashaka yatoka wapi? Amekwambia na kuponya mwanangu. Kuna wakati nilikuwa nimeugua ugonjwa wa ajabu sana, ilikuwa ni kama typhoid. Nimetumia dawa zote mwaka 95 baada ya kufufuliwa, hakuna uponyaji. Na sisi tangu miaka ya 90 hospitali yetu ilikuwa Mikocheni Hospital kwa Dr. Kariuki. Naitwa Robert Kariuki Memorial, na university pia pale ya udaktari na mambo mengine psychiatric, hata unesi, hata medicine, wanachuo pia pale Mikocheni.
Specialist. Baba alikuwa na pesa na hudumiwa kwenye hospitali za maspecialist. Enzi hizo za serikali zilikuwa chache tu, na ukienda kule unaweza ukafia hospitalini sababu msururu wa watu ni wengi, madaktari wachache. Ilifika mahali baba akaniambia, mwanangu, kama Mungu amepanga ufe na hiyo typhoid, si ufe tu. Hakuongea kwa ubaya. Babangu ni mtume, alikuwa anafufua imani yangu. Kama Mungu amepanga ufe, kuna mashaka namna hiyo. Hapa tulema, Bwana kuchukue. Nikamwambia mzee, unipende baba, nakupenda, sio kama sikupendi. Kwani hujui maandiko? Soma maandiko, dai haki yako. Babangu alikuwa critical sana. Usipomuelewa nadhani anakuhukumu, anataka kufungua ufahamu. Nilipiga magoti, nikaomba, nikapewa ufunuo wa maandiko. Niliposoma hayo maandiko, nikalala kitandani, nikaambia Bwana Yesu, mapenzi yako yatimizwe. Nilisikia mionzi kama umeme, ina rangi ya bluu, kijani, ina rangi ya zambarau na utukufu mwingi, imeanzia miguuni, ina move mpaka tumboni, kifuani, shingoni, kichwani. Hapo hapo baada ya kusikia uponyaji, sauti ikaniambia, hiyo mionzi ni roho wangu, nimekuponya, usihofu. Sikumeza dawa tena mpaka leo sijawahi kuugua typhoid. Lakini Mungu aliongea nami na mwisho baba yake akaniambia nimekuponya. Shida ya wanadamu wengi leo ni kuweka mashaka na sauti ya Mungu. Si kwamba Mungu haongei. Unapomwekea Mungu mashaka unasema oh, umenena lakini hauwezi. Umenena lakini haiwezekani. Na hakuna dhambi mbaya kama ya kuwekea mashaka sauti ya Mungu. Na hii ndio dhambi ambayo ilifanya wana wa Israeli Mungu asiongee nao tena, akatuma manabii. Na manabii wengi wakaja wakakosesha. Sababu wengi waliongea kwa akili zao na kwa matumbo yao na biashara zao. Manabii wakafaidika, wao wakaendelea kuteseka. Mungu tangu mwanzo anataka aongee na mtu binafsi. Naongea na Kristo. Naongea na Kristo. Na Mungu anapoongea lolote lile, usitafsiri kwa mawazo ya kibinadamu wala mawazo ya mila, desturi, ya kisayansi, ya kitabibu. Anaposema ugonjwa huu nimekuponya wa ukimwi, nimepona. Wakati la nyuni anamwambia Lozi ile Jumapili ya mwisho wa semina hapa, wewe una ukimwi na umetembea na wanaume wengi na wa mwisho umelala naye bila hata kondomu. Wewe nyota yako imekufa yote, hauna kitu. Achanganyikiwa akili. Okay, Nelson ulikuwepo hapa. Nelson ulikuwepo. Ulikuwepo. Kila ulikuwepo mtoto. Mimi nilisogea karibu na yule binti Rose, sababu Mungu ashaniambia tangu 95 aliponifufua, nimekupatia upako wa kutamka uzima kwa mwenye ukimwi, mwenye kisukari na akapona. Inatakiwa tu mtu aamini unapotamka. Asipoamini hiyo nguvu yako ifanye kazi. Nilimshika Rose mabegani for the first time. Nikaambia, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu wa ukweli na Mungu ametumia tangu 95 kuponya watu wenye ukimwi ndani na nje ya nchi na magonjwa sugu, na idadi ya watu 127 walioponya ukimwi ndani na nje ya nchi. Kenya ni mara ya kwanza kuombea watu wa ukimwi 98. Kwenye kongamano langu watu 27 waliponywa immediately. Lakini nataka nikwambie nina idadi ya watu wengi walioponywa na ukimwi huwa wananiambia nimefunguliwa kupitia maombezi yako kwa siri, na huwa sitataki kuwatangaza kwenye mtandao. Sababu wengine ni bado ni vijana, wengine bado ni wajane, wagane, bado vijana wanataka kuoa na kuolewa. Kuna mtu kumwambia huyu aliponywa ukimwi, anasema ni ukimwi unapona, sioi. Unanielewa? Sasa ili kuwasaidia waoe na waolewe, huwaga na hifadhi siri ya watu wenye ukimwi wapi? Kifuani. Mimi ni zaidi ya daktari. Sasa tangu nimeanza utumishi huu zaidi ya watu 127 waliponywa. Ikiwa na lile grupu la kwanza Kenya la watu 20 ngapi? 27. Dar es Salaam Mungu alitumia kufungua mpaka watu wakubwa kwenye kazi za mabenki makubwa waliathirika nyakati za 90. Kwa na idadi na mpaka picha zao na majina yao. Hii ni siri yangu. Sitaki nijiinue, lakini ni siri yangu. Napomwombea binti kaja hapa kasichana kalembo kana ukimwi kamepona, kakesha pona.
Siwezi kumexpose, labda mwenyewe aamue kushuhudia. Alafu akija mchumba wake awe na imani. Na dada mmoja ambaye yeye aliamua kushuhudia, maana watu kama pale Kenya watu 27 walishuhudia. Kenya wenzetu hawana aibu kama wazungu. I was positive. I was with HIV, living with HIV. Christ healed me through man of God. Kwa Wakenya hawaoni aibu kushuhudia. Watanzania wanajua tuna siri sana. Yaani tuna mambo ya kichini chini. Lakini Wakenya wako wazi na sikuficha hao wote. Wengi wameolewa, wengi wameoa, wengi wanaendelea kuishi mpaka leo. Ni miaka ya 98 hiyo. Na dada mmoja anaitwa Emma, sasa hivi ni nurse officer mkubwa kule Uingereza, ambaye huyu alimkimbia mumewe kwa sababu mumewe yeye alichukuliwa kuwa mke wa kwanza, mumewe akawa mke wa pili. Kumbe mke wa pili ni Wajaluo kule Kenya, alikuwa na ukimwi. Ukimwi ukasambaa kwa wake wote wawili na watoto walikuwa tumboni. Emma alikuwa mwasilika kabisa na alikuwa mtumishi wa familia ya waziri wa mambo ya ndani Kenya, na nilifahamu kupitia hiyo familia ya waziri wa mambo ya ndani. Siku moja nimeenda kwao pale Mikocheni B, maana walikuja kufanya kazi Tanzania kwenye shirika la Citibank International Bank. Nimeingia tu ndani ya ile nyumba, Emma alikuwa kama kichaa, alikuwa uchi. Baadaye nikamwambia Emma, why are you naked and you know I'm enter in your house? Akasema, Pastor, I'm crazy for you. Nikamwambia, you are crazy but you are HIV positive. Akasema, how have you known? How have you knew? Umejuaje? Nikamwambia Roho ananiambia siwezi lala na wewe hata ungekuwa hauna ukimwi, na kuombea upone ukimwi. Nilimwombea, alipona ukimwi. Hivi ninavyokueleza yuko Uingereza, anafanya kazi kubwa ya unesi, anapokea karibu bilioni 1 kwa mwezi, kwa miezi. Na aliponywa instant na ameolewa. Ni Mjaluo Kenya. Kuna binti mmoja wa Kimasai ambaye ndio alikuwa mtu wa kwanza kumwombea na akapona mwaka 95. Sasa hivi ameolewa, ana watoto watatu na ni msomi mkubwa mwenye master yake. Amen. Na dada ambaye mwanae anaitwa Titus kwa jina langu. Huyu dada nilipewa Ufunuo 99, tulikuwa na kongamano kubwa ambalo wakina John Kazidi, wakina Gamanywa na wachungaji wote wa Kipentekoste waliniandalia crusade Dar es Salaam 99 kule Kurasini kwenye bandari karibu na Malawi Cargo, maana Malawi pia anatumia bandari yetu. Huyu dada nilipewa unabii, kuna binti jina lake la kwanza ili, la pili, ila tatu hili, na ameathirika na ameshafikia stage ya mwisho, nywele zimenyonyoka, ametoka vipele. Enzi hizo miaka 99 hapakuwa na hizi dawa za kusaidia kufanya mtu apendeze kama leo. Nikamwambia aje mbele. Baadaye Roho akaniambia anaona aibu. Nikamwambia basi unifuate ofisini. Ofisini tulikuwa na wachungaji wakubwa, maaskofu wakubwa. Aliingia ananuka shombo, ngozi imebadilika. Nguvu ya Mungu ilimpiga mara saba bila kumgusa, mara saba. Akaponywa pale pale. Akaja akaolewa, leo mume wake ni mchungaji. Mtoto wake wa kwanza yuko nadhani anaenda darasa la 7. Yuko form 1 anaenda form 2. Mungu alimponya dada instant, akaja akaolewa na mzee wa kanisa, ule mzee leo ni mchungaji. Na mwanae Titus anaenda form 2. Amen. Mungu hakuna asiloliweza. Nisikilize, hata huduma ya uponyaji, Mungu huwa anaponiambia muombe huyu mtu ana shida hii, na kusikia sauti ya Mungu nikamwambia nimwombe yule mtu, mimi mwenyewe na uhakika kwamba mtu anapona, hata kama imani yake hapa lazima afunguke. Lakini wakati mwingine unaweza mimi nikaisikia sauti, wewe ukawa na mashaka, ukazuia muujiza wako. Ndio maana mara nyingi kumwombeaga mtu naombaga pia nawe apate hata ile ishara ya amani, ajisikie kwamba Mungu anaongea na mimi, ile pokee, hata kama hajasikia asikie amani ya Mungu. Sababu Mungu anapoongea, hata kama hausikii sauti yake, anaweka mazingira ya amani, najisikia amani, au anaweka mazingira ya kulia sana, machozi. Amen, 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 amen. Unajisikia unapokea uponyaji kwa machozi, yaani mpaka kusema mimi ni nani? Yaani kuna uwepo huwa unakushukia kiasi kwamba hauamini kama Mungu anakutembelea. Naongea na mtu. Mara zote uwepo wa Mungu unaposhuka, kuna mazingira fulani yanaandaliwa ambayo kwa akili zako kutegemea, unajikuta unalia bila sababu, unaanguka chini bila sababu, unajikuta uko kwenye umehama kabisa bila sababu, lakini ni Mungu anafanya kitu katika ulimwengu wa roho.
Yesu atusaidie. Sasa angalia kitabu cha Kutoka. Nimesukumwa leo kuongea juu ya sauti ya Mungu. Na natamani uisikie sauti ya Mungu. Hata wakati upo katika giza uisikie sauti ya Mungu. Uko mashimoni uisikie sauti ya Mungu. Maana ahadi ya Wakristo wa Agano Jipya kuisikia sauti ya Mungu ni kwa kila Mkristo aliyeamini mmoja mmoja. Kama watoto wanaweza kumsikia Mungu direct, kwa nini sisi? Sema Roho Mtakatifu, uliye kinywa cha Kristo na cha Mungu Baba, nisikizishe sauti yako, zibua masikio yangu ya ndani na ya nje, niweze isikia sauti yako, na kila nilisikialo nipate kulielewa. Usiongee nami kwa mafumbo, bali ongea wazi wazi, nipate kuelewa na kutii. Asante Yesu kwa neema yako. Amen. Angalia Kutoka 3. Nasikia kuna watu wakiendelea kuomba huku wakati nafundisha. Yaani ninachokifundisha ukipata pointi kiombe kiingie ndani ya moyo wako. Kutoka 3. Utaisoma baadaye nyumbani yote. Mimi naanza mstari wa 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia tena, kimenifikia tena. Nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Kutoka 3:9. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Nitakutuma. Na nitakutuma Kiebrania maana yake Mungu anamwandaa mtume. Mtume maana yake ni mtu aliyetumwa kwa ajili ya nini? Ya makusudi ya Mungu. Neno mtume pia kwa kilugha ya Kilatini tunaita kwa kilugha ya Kilatini no. Kwa kilugha ya Kilatini tunaita missionary. The one who is sent or who be sent for God purpose. Mtu anayetumwa au anayejituma kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Kigiriki tunaita apostles. Amen. Amen. Na Kiebrania mtume, maana yake anatumwa kwa makusudi. Kwa Musa hakuwa nabii, alikuwa mtume. Akasema nakutuma, akusema katabiri kwa Musa alikwenda Misri kama mtume aliyetumwa na Mungu kuwakomboa Israeli. Amen. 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 Ndio maana Mungu anawatumaga mitume ili kutimiza ukombozi wa watu, na watu wakishakombolewa waweze kumsikia Mungu zaidi na zaidi. Ndio maana msingi wa kumsikia Mungu upo katika mafundisho ya kitume. Haya mafundisho yao ni ya kitume ili uweze kumsikia Mungu. Ili ni hitaji la kila mtu hapa leo naona. Na kila mtu anasema leo, Mungu asante, maombi yangu yamejibiwa. Kwa muda mrefu nilikuwa nikiomba niweze kuisikia sauti ya Mungu. Ninaamini hivyo. Na wengi mnabarikiwa leo. Na silipuki, nataka unielewe. Leo sina roho ya uinjilisti na roho ya ualimu. Amen. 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 Nimesikia basi watu wa Misri 10. Haya basi, nitakutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Kwa mtume ndo anayetoa watu katika vifungo. Ndio maana amesema kitabu cha Matendo ya Mitume 5:12. Amesema Mungu kwa mikono ya mitume alifanya ishara na maajabu. Na Musa alipokwenda Misri alifanya ishara na maajabu 10 ya kuwatoa watu wapi? Alitamka maneno lakini bado watu walikuwa wagumu. Lakini aliweza kufanya nini? Ishara na nini? Na maajabu. Na Musa hakufanya miujiza, alifanya ishara na maajabu. Aligeuza anga likawa giza usiku na mchana siku 3. Aliweka kwenye chemichemi moja ya maji mti, nchi mzima, mabomba, mito, bahari yakawa damu. Alichukua mchanga akapuliza ukawa chawa na kunguni. Akafanya muujiza wa vyura, na ishara ya mwisho na maajabu ya mwisho ilikuwa ni kupigwa uzaliwa wa kwanza.
wa Misri, na hakupigwa na damu tu, mpaka wadudu wa kwanza walikufa, mpaka wanyama. Kwa Musa alitumwa Misri kwa ishara na maajabu. Musa hakuwa nabii, alikuwa mtume. Maana anayetembea na ishara na maajabu ni mitume. Na tukiangalia leo hata ishara na maajabu ambayo Musa alifanya, kizazi cha leo, watumishi wa leo hamjafikia hata robo ya muujiza ya ishara na maajabu aliyofanya Musa. Leo hatuna uwezo kuambia waovu kwa kuwa mmekataa kumtii Mungu, nchi mzima maji yatakatika. Hatuna huo uwezo sababu ya michanganyo. Lakini huo uwezo upo tukikaa sawa na Mungu na tukisikia sauti ya Mungu. Sasa huwezi tembea katika kiwango cha ishara na maajabu kama hausikii sauti ya Mungu. Na Musa kila alilotenda alimsikia Mungu kwanza, kama alivyokuwa Yesu. Yesu hakufanya miujiza kwa misisimuko, alisikia maelekezo akatenda. Ndio maana Yesu hakuna muujiza aliyofanya kwa bahati mbaya au ishara au maajabu. Kila aliyokifanya kitendeka, sababu alisikia maelekezo, alipokea neno la imani. Ukisikia sauti ya Mungu utatembea na ishara na maajabu. Amen. Ukisikia sauti ya Mungu utatembea na ishara nini? Na maajabu. Yale yote ambayo Musa alifanya, zile ishara na miujiza ile 10, alitembea katika nini ya ishara na maajabu. Haikuwa miujiza, ilikuwa ni ishara nini? Na maajabu. Signs and what? And wonders. Sababu alikuwa na apostolic anointing. Mtume anapokuhubiria habari za Yesu kuamini, anafanya miujiza, anafanya ishara na maajabu ili uamini. Anakuambia mna mfu ndani ya nyumba, ndio anafufua. Hey, kumbe Yesu anaweza. Kuna mwenye magonjwa sugu hapa yasiyotibika, ndio anatamka inapona. Sababu mitume wanapotumwa hupewa ishara na maajabu za kuthibitisha Kristo. Ishara ili kuthibitisha kwamba huyu tunayemhubiri ni Yesu wa kweli. Maana Yesu amesema kizazi hiki hakiwezi amini bila kuona ishara na maajabu. Kwa mitume wamepewa ishara na maajabu. Mungu akafanya maajabu na ishara leo kwako. Kama imani yako ilikuwa robo kwa Yesu, na nitaachilia neema ya kitume leo na utamwona Mungu aliye hai. Na naongea chini ya upako, matatizo yote sugu ambayo umefika wakati tamaa, leo Bwana Yesu asipotenda kwako, basi hujaisikia sauti ya Mungu na hujaisikia sauti ya Mungu. Angalia. Haya basi, nitakutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Alituma kama mtume. Huduma ya kinabii ilifanya kazi tu kwa sababu kusaidia kanisa. Amen. Lakini mtume anatembea na karama zote tano. Angalia sasa moja. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? 12 Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Na nini? Neno dalili maana ni ishara. Amen. Dalili za mvua maana yake ishara ya mvua ni nini? Neno dalili ni ishara. Kwa maana yake alimtuma na nini? Na dalili, yani ishara. Alienda kama mtume. Mungu akafanya dalili kwako. Uisikie sauti yake na kuona dalili zake, kuona ishara zake. Ndio hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu wa Sinai. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lako ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. I am that I am. Akasema, ndio utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. 15. Tena Musa akamwambia Musa, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno yote ya Bwana Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ametuma akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Mimi nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori. Amen. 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 Angalia 9. Nami nitajuaje ya kuwa huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa mwende zenu? La, hata kwa mkono wangu, hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitakunyoosha mkono wangu na kupiga Misri kwa hayo Misri kwa ajabu zangu. Nitanyosha nini? Kwa mkono wa mitume Mungu alifanya ishara nini? Na maajabu. Lakini Mungu amesema nitanyosha mkono wangu kuwapiga wa Misri kwa maajabu, sio miujiza. Miujiza kitu cha chini sana. Kwa ajabu zangu zote nitakazofanya. Ngoja niendelee pale, kwa kitafute. Haleluya. Kuna conversation ndefu sana hapa. Angalia Kutoka sura ya 4. Sababu Musa alikuwa akijibizana na Mungu kutaka kupata uhakika. Angalia Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Pointi yangu ya mwisho. Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji. Mimi sio nani? Mimi sio nani? Shika point. Mimi sio nani?" Ni ukweli Musa alikuwa na kigugumizi. Alikuwa na stammering. Mimi si nani? Msemaji. Tokea zamani, yaani tangu nizaliwe, wala tokea hapo uliposema na watumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito, yaani ana kigugumizi. Amen. Angalia 11. Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya vinywa vya wanadamu? Swali, mimi ndio nimeumba. Haleluya. Naweza kufanya kinywa chako kuongea. Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au kuona na kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Kama nimeweza kufanya mimi vitu hivi, naweza nikakufungua. Amen. Angalia 12. Basi mstari 12. Sasa enenda basi, samani. Sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Mungu anapoongea anaweza kukufundisha kinywa chako na kufanya utakalo linena. Amen. Hatuna ya kwetu, tunafundishwa maana mafundisho kwa njia ya sauti. 13. Akasema, e Bwana, na kuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. Hasira ya Bwana ikawa juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni? 14. Hayuko nani? Ndugu yako Mlawi? Haruni ndiye baba wa Walawi. Haleluya. Kizazi cha makuhani. Amen. Na Miriam alizaliwa kizazi cha Walawi, cha kina Yohana au Mbatizaji na baba yake Zakaria. Angalia, najua ya kuwa yeye aweza kusema. Aweza nini? Kusema vizuri, hana kigugumizi. Ni ndugu yake. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. 15. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake. Nawe utasema na utatia maneno kinywani. Mara nyingi sana manabii huwa wanaisikia sauti ya nani? Ya Mungu, Mungu akisema nao. Lakini Mungu tangu mwanzo anataka aseme na kila mtu binafsi, na kisha ndipo aweke maneno yake kinywani mwetu, sisi nasi tutamke. Sasa unapokuwa neno la kinabii hata la binafsi, lazima ulisikie, uitamke kinywani mwako, ujitabirie. Amen. Mungu umesema nitapo na inatendeka hivyo. Haleluya. Amen. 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 Kwa hiyo Musa ambaye 15 pale Kutoka 4:15, na utasema naye na kuyatia maneno ya kinywa chako kinywani mwake na kuwafundisheni mtakayofanya.
16. Naye atakuwa msemaji wako. Atakuwa nani? Msemaji wako kwa watu. Manabii ni wasemaji wa Mungu kwa nani? Kwa watu. Wao wanaisikia sauti ya Mungu wanaongea kwa watu. Lakini Mungu huwa hapendi kutumia mtu kuongea na mtu. Anapenda aseme na wewe moja kwa moja. Inaeleweka hii? Inaeleweka hii? Sababu Musa, Mungu aliongea direct. Na akataka Musa yeye ndio aongee direct, lakini akatoa sababu na udhuru wa kinywa chake. Wana wa Israeli Mungu aliongea nao direct, wakatoa uzuri kwamba tutakufa. Ilibidi Mungu atumie sama nabii aongee badala yao. Lakini bado Mungu alituma manabii na wakawapuuza, hawakuamini. Ndio maana Mungu anataka aongee naye mwenyewe binafsi ili umwamini binafsi. Maana alituma manabii watu wakapuuza, wakawaua. Ndio maana akiongea nawe binafsi huwezi puuza, na hata ukipuuza hutaepuka hukumu. Hautakuwa na sababu kusema sikusikia sauti ya Mungu. Amen. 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 Hey, ngoja nimalizie. Haleluya. Angalia. Anasema naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake, nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Maana yake anaambiwaje? Wewe utakuwa, yeye atakuwa kinywa kwako. Sehemu nyingine, yeye atakuwa nabii wako. Yeye atakuwa kinywa kwako, na wewe utakuwa Mungu kwa. Kwa hiyo nabii ni kinywa cha nani? Anaongea badala ya nani? Yale ambayo amesema kwa nani? Kwa Mungu. Na Biblia inasemaje? Kila mwenye ushuhuda wa Kristo ana roho ya nini? Hebu angalia Ufunuo wa Yohana. Sababu Mungu huwa anaongea na mtu binafsi, mambo yake binafsi au ya wengine. Amen. Na watu wengi ambao hawasikii sauti ya Mungu ni wavivu. Sema wavivu. Sema wavivu. Sema wavivu. Lakini Mungu tangu mwanzo anataka aongee na mtu binafsi ili pasiwe na sababu. Bwana ayafungue masikio yako siku ya leo. Amen. Kwa angalia, Musa alikuwa anamsikia Mungu. Alafu Musa anaongea na Haruni. Anamjaza ufahamu, maarifa, ameza maneno. Alafu Musa anaongea na nani? Eh? Njoo ndugu yangu hapa. Acha hiyo mikono tatu. Haina haja. Njoo na wewe. Simama hapa. Anasimama. Nakutuma uende ukamwambie Farao awache watu wangu na waende kuniabudu. Wewe ni Musa. Umesikia sauti? Sasa wewe sababu haujui kuongea. Leo namwambia nani? Nenda kwa huyu. Mwambie azma Bwana.
Bwana
Amen, amen, amen. Sema.
amesema
Mwambie Farao.
mwambie Farao
Awache watu wangu.
watu wangu
Waende wakaniabudu.
waende.
Sema ndio mtume.
Ndio mtume.
Itakwenda. Haya, huyu anaenda kwa Farao. Zungumza kwa Farao.
Bwana amesema waachie watu wangu waende wakanitumikie.
Umeona eh? Kinywa chake kile kigumizi. Sasa Mungu alikuwa na kanuni hii sababu ya Musa. Lakini nataka aende direct Musa kaongee. Sababu alimwambia neno la kwanza.